La kwanza, ndugu zangu, mara zote nazungumzia umuhimu wa amani katika nchi yetu. Naweza mkasema kwa nini unalisema sana kila mara, kila msikiti? Nalisema kwa sababu ya umuhimu wake. Waliopoteza amani wanajua umuhimu wa amani. Kama hujaipoteza unaweza usijue umuhimu wa amani. Lakini amani haina haja ya kujaribiwa. Tunaona kwa wenzetu waliopoteza hali ilivyo. Katika msikiti kama huu, wakati wa vita hakukaliki humu, wala ibada haifanyiki humu. Kwa hivyo mara zote tukumbushane kuhusu amani, amani, amani. Unapokuwa na uvumilivu, basi amani haitoweki. Kwa hivyo ninawaomba wanasiasa wenzangu, ninawaomba viongozi wa dini na waumini wetu wote kwamba tuwe na uvumilivu. Yanaweza yakafanywa mambo wewe huyakubali, lakini kuwa naye na uvumilivu, pale ndipo tutaweza kuendeleza amani yetu. La pili nalotaka kukumbusha ndugu zangu ni swala zima la malezi ya vijana wetu. Ndani ya jamii yetu kuna mmong'onyoko wa maadili. Leo si Zanzibar ile ya zamani. Wizi umekithiri, udhalilishaji kila siku tunasikia unakithiri, madawa ya kulevya vijana wetu wanaingia huko. Kuna mmong'onyoko mkubwa wa maadili unasababishwa na malezi ambayo hatuwapi vyema vijana wetu. Naomba wazazi sote kwa umoja wetu tuweke umuhimu katika ulezi, katika kuwalea vijana wetu. Na ulezi ninaozungumzia hapa ni zaidi katika kuwapa vijana wetu hofu ya Mungu. Binadamu tumeumbwa na tamaa. Binadamu tunaambiwa hata na kitabu chetu kwamba nafsi inaamrishwa kwa mabaya. Kitu gani kinakuzuia usifanye mabaya? Ni hofu ya Mungu peke yake. Kwa hivyo tuwafunze vijana wetu kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wataacha kudhalilisha, wataacha kuiba, wataacha kuishiriki katika madawa ya kulevya, wataacha maovu yote wakimwogopa Mungu. Nafsi isiyomwogopa Mungu haina kizuizi, itafanya lolote lile.